Wasalimu katika jina la Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo. Nimewiwa sana kuwaletea maneno haya kwa sababu siku moja nitakuja kuulizwa kwamba sikuwafikishia ujumbe huu wa neno la Mungu, hasa kwa wale ambao wameendelea kukaza shingo zao. Nawaletea neno kutoka katika kitabu cha Zaburi mlango wa 24. Nitawasomea mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Nayo inasema, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Neno la Mungu linasema, mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Ninarudia kuambia tena, ninyi viongozi wa serikali haramu ya Tanzania, mwachilieni Mheshimiwa Balozi, hana kosa. Mwachilieni huru Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole, mwachilieni huru. Narudia tena kuambia, mwachieni huru. Mwachieni Tundu Antipas Lissu, fungulieni gerezani, hana makosa, mwacheni huru. Ninayo maana kubwa kuwaambia ama kuwakumbusha, waachieni huru watu hao. Laana imekaribia mlangoni kwenu. Ninawaletea andiko lingine la kutoka Zaburi mlango wa 53 kuanzia mstari wa kwanza, nayo inasema, mpumbavu amesema moyoni moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, ameoza wote pamoja, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. In Jesus name. Hiyo ndiyo serikali haramu mnayoiita ya awamu ya sita. Mmeoza wote, na andiko la Mungu liko na limewataja kuwa mmepotoka, mmetenda ufisadi, mmeoza wote pamoja. Nawakumbusha tena kama mtumishi wa Mungu, laana imekaribia, iko mlangoni kwenu. Mtateketea kizazi baada ya kizazi. Wako watu kwenye hiyo serikali ni kama wanajifyatua akili, kama hawaoni kinachoendelea. Mmemwaga damu za Watanzania, mmetenda uovu, mmetenda ufisadi, na still mnajifanya hamuoni. Waachilieni, ninawaambia tena na tena, kama mtumishi wa Mungu, waachilieni mliowashikilia. Laana imekaribia na iko milangoni mwenu, mtateketea vizazi na vizazi msipoyasikiliza maneno ya Mungu. Wewe unajiita msemaji wa serikali, unajitoa akili, unaongea upumbavu ambao hauna busara wala akili ndani yake.
Unawatukana Watanzania, unawaita nguchiro, halafu watu wakikurudishia neno moja unaitisha polisi, askari wakawakamate. Mwisho wako umekaribia. Hasira ya Mungu inawaka juu yako, na hili ninakuambia, amini, hakika mwisho wako umekaribia. Wewe na bosi wako mtateketea kwa aibu, mtateketea kwa aibu. Na viongozi wote mnaoshabikia na kuyasherehekea haya, anguko lenu limekaribia. Mtateketea kwa aibu. Hakika ninawaambia, acheni upumbavu huo, maana ni wapumbavu pekee ambao ukiwatwanga pamoja na ngano, ngano itatoka unga, mpumbavu atatoka na upumbavu wake, kama serikali hiyo ilivyo. Kama Bwana Mungu aishivyo, ninawaambia tena, hili ni agizo kutoka kwa Mungu. Lisikilizeni na lishikeni na mlitendee kazi. Hakuna binadamu mwenye hati miliki kwa binadamu mwingine, ni Mungu peke yake. Acheni kuendelea kutenda upumbavu mnaotenda, maana ni chukizo kwa Mungu. Hakika ninawaambia, halitosalia jiwe juu ya jiwe. Niliwaambia mtubu, mmekakamaza shingo. Laana iko mlangoni, inaongoja. Ninayaweka maneno haya yote kwa jina la Yesu Kristo, nguvu na uwezo wa Mungu wa mbinguni. Amina.